Kocha Esther Charuma, hongera kwa ushindi wa leo, lakini tuambie namna ambavyo ushindi huu umeupokea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi yetu salama, lakini kubwa nimefurahi kwa maana tumepata matokeo ya alama tatu, na pia niwapongeze wachezaji wangu kwa kile tulichokifanya mazoezini, wamekifanyia kazi kwenye mechi. Hilo niwapongeze sana na nimefurahi sana.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwenye ushindi huu wa mabao mawili ambao umeupata?
Siku zote unapocheza na timu kubwa ugumu lazima uwepo. Ni kusudio la kocha jinsi gani anavyojipanga kuhakikisha anapata matokeo. Kwa hiyo naamini Yanga ni timu nzuri, lakini JKT ni timu nzuri zaidi. Lakini na kubwa sisi tumetafuta alama tatu na kweli Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata hizo alama tatu, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni ushindi mfululizo dhidi ya klabu ya Yanga Princess. Nini siri ya ushindi katika mechi hizi mfululizo kwenye ngao ya jamii, kwenye mchezo huu pia wa ligi kuu?
Kikubwa mimi naamini kwenye nidhamu na kujituma wachezaji. Mkiwa mnajituma kile mnachokipanga, mnachokiplani, mkafanya kwa asilimia kubwa, basi kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze wachezaji wangu kwa kile tulichoplani tukiwa kwenye uwanja wetu wa mazoezi, ndicho tunachokiendeleza kwenye uwanja wetu wa mechi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wangu.
Mshindani wako wa nafasi katika msimamo wa ligi kuu kwa maana ya Simba, unatuma salamu gani pia?
Kikubwa yeye wameona na kila mtu anatafuta hiyo nafasi. Kwa hiyo naamini yeye atapambana kivyake na mimi nitapambana kivyangu kuhakikisha mimi niweze kuwa bingwa. Lakini sio kazi rahisi, ni sehemu ya kujipanga sana kwa mechi zilizobakia na hata raundi ya pili ikianza, ni sehemu ya kufanya kila mechi uweze kupata matokeo ili kujihakikishia kushika hiyo nafasi ya kwanza.
Mwalimu, free kick imekuwa silaha yako muhimu sana kwenye michezo. Mchezo uliopita dhidi ya Simba Queen ulisawazisha kupitia free kick. Leo tena magoli yote mawili yamezalishwa kupitia free kick. Nini huwa kinaandaliwa kwa JKT Queens kwenye mipira kama hii?
Kikubwa tuna wapigaji wazuri, lakini pia ni kila siku kwenye treni lazima tufanyie mazoezi hizo free kick, na kuna baadhi ya watu huenda ukamwona siku Doni hayupo, basi kuna mtu atapiga baada ya Doni. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanyia mazoezi na sehemu ambayo tunazofanyia mazoezi ni hizo sehemu muhimu kabisa kwenye itini. Kwa hiyo ukiona mara nyingi tunapata magoli mengi ya free kick, ni kitu ambacho tunakifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Kila siku tunapokuwa kwenye treni lazima kuna dakika 10 mpaka 20 kwa ajili ya hizo free kick. Kwa hiyo ndio maana tunazitumia sana na tunapata nafasi, tunapata matokeo.
Taja zaidi Doni, na tumeshuhudia ndiye ambaye amepiga free kick zote tatu ambazo zimekuzalishia magoli kwenye mechi hizi mbili. Nini cha ziada kwake Donisia Minja?
Cha ziada, cha kwanza aendelee kujituma, ni mchezaji mzuri na naamini kwenye kila sehemu ya timu tunaamini akiwepo Doni basi kila kitu kinaweza kikawa sawa. Kwa hiyo na wachezaji wengine kwake yeye ni sehemu yake muhimu sana kwa JKT, na tunampongeza kwa kile anachokifanya mazoezini, anakuja kukilipa kwenye mechi. Ndio hiki mnachokiona. Haya, asante.